3 mwezi wa 4, Jumamosi hii saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Young Africans mabingwa mara 27 nchini wanakwenda kwenye mechi ya 20, yaani tunakwenda kuligawa fungu la pili kati ya mafungu matatu. Theluthi mbili ya mechi tunakwenda kuikabili siku ya Jumamosi ya tarehe 23 versus Namungo. Hakuna asiyejua mechi ya Yanga na Namungo inakuwa na ugumu kiasi gani, lakini tu tayari kuzikabili pointi zetu tatu ambazo tunazihitaji zaidi Jumamosi hii. Ni mchezo wa kibabe sana, na nimetoka kuzungumza na staff wa benchi la ufundi, wanakiri itakuwa mechi ngumu, ila wana advantage moja ambayo Young Africans tunayo. Kikosi kizima kilichosajiliwa na Yanga msimu huu chote kipo tayari kwa ajili ya mechi. Yaani namba ya majeruhi kwenye kikosi cha Yanga imekwisha, sio kupungua. Waliobaki wachache wanafanya mazoezi ya asilimia kati ya 60 mpaka 75. Maana yake ni kwamba wigo mpana anao Profesa Nabi katika uteuzi wa kikosi. Good luck for us ni kwamba vile vile hatuna mchezaji mwenye kadi zitakazomfanya asitumike kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Mwananchi, mwana Yanga, huu ubingwa wa 28 ni special sana kwetu. Ni ubingwa unaotakiwa upatikane haraka kabla ligi haijaisha, na uharaka huu hauwezi kwenda tofauti kama hatushindi mechi ya Namungo. Nyinyi ndiyo nguvu yetu, nyinyi ndiyo kimbilio chetu, washabiki wa wananchi. Tukutane kwa Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 23 kuwakabili Namungo FC. Usikose kuja kwenye mchezo huu. Hii ni kama nusu ya kile tunachotaka kukifanya tarehe 30. Kabla ya kula uporo, lazima kidogo usukutue na maji. Tunakwenda kusukutua versus Namungo, kisha tunawakabili wale wenzetu ambao pepe pepe nyingi. Karibuni sana mwananchi, njoo Jumamosi ya tarehe 23 kwenye mchezo wa kibabe versus Namungo, Yanga na Namungo.